Hakuna, oh Baba, Yesu, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Baba mtakatifu, mtakatifu, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe Baba, hakuna mama, hakuna, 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 hakuna tena, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Baba, wewe waweza, wewe watosha, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Bwana wa mabwana.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Mwite Yesu duniani hata mbinguni, kuna mwingine kama yeye, Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
unastahili yawe duniani na mbinguni Baba, hakuna mwingine kama wewe, Bwana wa mabwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili,
Wewe tunastahili Jehova, unastahili Baba kuabudiwa, wewe mwenyewe Bwana, hakuna kama wewe Baba uishiye.
unastahili kuabudiwa,
Yesu wewe, oh, haleluya.
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Bwana wa mabwana,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
wastahili wewe Baba wa mbinguni,
unastahili kuabudiwa, unastahili,
Baba, Baba, Bwana wa majeshi, unastahili Jehova Jireh, wewe tu, hakuna mwingine kama wewe Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Haleluya. Thank you Father. Mwambie tu Mungu unastahili kuabudiwa duniani na hata mbinguni. Hamna mwingine ambaye anastahili kuabudiwa kando na yeye. Jina lako litukuzwe, uinuliwe, uhimidiwe. Asante Baba kwa kila lizuri unalotenda na ambalo umelitenda tangia asubuhi mpaka masaa haya. Baba, tunakuhusisha tena mara nyingine Bwana, twaomba ukaze kuonekana katika sifa za wana wako. Tunakuhusisha mahali hapa kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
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 Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Pigia Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Pigia Bwana makofi.
Piga tu makofi, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Piga, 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 piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga, piga makofi, piga. Cheza, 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 shangwe na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Pigie Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Pigia Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Haleluya. Oh, pigie Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Pigia Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Aye, Bwana. Oh, pigie Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Pigia Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Bwana wa mabwana, Yawe, piga makofi. Oh, pigie Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie unatawala Baba.
Pigia Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Piga. Aye. Oh, pigie Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie unatawala Baba.
Pigia Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Baba Baba Ebeneza. Pigie Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie Baba watawala.
Pigia Bwana makofi, shangwe pamoja na vigelegele, mwambie anatawala.
Watawala Bwana Yawe. Baba unatawala.
Mwambie anatawala.
Baba unatawala.
Mwambie
O tegemeo langu. Piga shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya, ruka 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 ruka, piga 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 makofi, piga piga makofi, piga piga makofi, piga piga makofi, piga, ruka kwa Yesu, ruka ruka kwa Yesu, ruka ruka kwa Yesu, ruka ruka kwa Yesu, ruka. Haya, zunguka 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 zunguka, kitamana kikitangaza, sema ni wakati wa uvuvio. Tangaza useme uvuvio juu yangu, uvuvio kwa maisha yangu, uvuvio kwa kila chochote yangu. Piga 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 piga. Haya, tunaenda sote namna hii. Oh, cheza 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 cheza, wenye nguvu cheza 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 cheza, ruka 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 ruka, mbio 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 mbio, wenye nguvu mbio, wenye uhai mbio, wenye uwezo mbio, mbio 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 mbio, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Tawala, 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 tawala. Sema Baba, tawala maisha yetu Bwana. Tawala tu, tawala, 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 tawala. Tawala, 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 tawala. Tamuka, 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 tamuka. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Imba, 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 imba. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu wa baraka, wa baraka, wa baraka. Oh, Yesu wa baraka, wa baraka, Bwana wa mabwana. Oh, Yesu wa uwezo, wa uzima, anaokoa. Oh, yeye ainua, aokoa. Hakuna mwingine kama yeye. Oh, Bwana ainua, abariki. Hakuna mwingine kama yeye. Oh, Yesu ainua.
Inua mikono kwa Yesu jamani. Piga vigelegele kwa Yesu jamani. Shangwe na vigelegele na vigelegele kwa Bwana Yesu.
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 Na vigelegele.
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 Bwana Yesu.
Piga makofi jamani, tunataka tuimbe wimbo wa Kiluhya jamani. Cheza tu tunapoimba wimbo wa Kiluhya jamani. Piga tu makofi kwa Yesu. Yesu mausa malokole, Yesu mausa malokole, Yesu mausa malokole.
Yesu ni mauza malokole.
Yesu mausa malokole.
Yesu ni mauza malokole.
Yesu mausa malokole.
Yesu ni mauza malokole.
Nena we mwana wele, nena we makanda use.
Nena we mwana wele, nena we kanda use.
Nena we mwana wa papa, nena we E Mungu wa neema, E Mungu wa neema, E Mungu wa mapendo, E Mungu wa neema, E Mungu wa natosha, E Mungu wa neema.
Mungu wa neema, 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 Mungu wa neema.
Oh, ameniona, amenipa amani, amenipa uhai, amenipa na ndoa, amenipa kibali, amenipa neema. Kama si ya Baba, kama si ya Baba, kama si ya Yesu, kama si ya Baba, kama si ya Mungu, kama si ya Baba, kwa tabu zote, kama si ya Baba, kama si ya Yesu, kama si ya Baba, ni Mungu wa neema amenipa amani,
Singeweza, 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 singeweza. Mungu wa neema amenipa amani.
ni Mungu wa neema amenipa ufunguo,
Mungu wa neema amenipa funguo.
ni Mungu wa neema amenipa ufunguo.
Mungu wa neema amenipa funguo.
Haleluya! Bwana asifiwe. Haleluya! Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya! Asante sana wana praise and worship. Sasa ni majira ambayo tunataka tusikize neno, na nataka nichukue fursa hii nikamkaribishe ambaye anasimamia neno, na itakuwa ya baraka. Tumpigie makofi na
Yes, na nafika pale hivyo. Haya. Mimi nikifika nakuwa wa kwanza kusoma, wewe ukifika soma mtu yoyote.
28 verse
Verse number 8.
inasema hivi: Basi Sauli akajigeuza na kuvaa mavazi mengine, kisha akaenda yeye na watu wawili pamoja naye, wakamfikilia yule mwanamke usiku.
Yes.
Akasema, tafadhali unibashirie kwa utambuzi, ukanipandishie yeye nitakayemtaja kwako. 9. Yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua alivyofanya Sauli, jinsi alivyowakatilia mbali hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakaye kupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya?
Hapo tu, asante. Tunaongelea story ya uchawi. So this woman is a mchawi. So chapter 11 akasema, then the woman asked, whom shall I bring for you? Anataka kumuita wapi? Kutoka kuzimu. Wataka nikuitie nafsi ya nani? So this woman alikuwa na power ya kuita anybody. Angetaka kuita Nebuchadnezzar, angetaka kuita Musa. That woman alikuwa na hiyo power. So that is what we are going to study today. Inaitwa kwa kizungu inaitwa necromancy. Necromancy ni ile, nimesema nini? Necromancy. Necromancy ni ile the study of the grave. Hallelujah. Whereby the living have a connection with the dead. Bwana Yesu asifiwe. Before tuingie kwa hiyo topic hapo hivyo, it is unfortunately that many churches in Kenya ama in the world, they have been controlled by this thing. Yani unapata ya kwamba somebody died many years ago, but this person is giving instructions on how the services should be conducted. The last one tulisikia hapa hivi wakati baba alituambia ile wakati kulikuwa na mchungaji mmoja hapa within two Kitale. So this person alikuwa na, I think he was a bishop. So he was practicing these things that we are going to learn today.
Huyu mtu akapewa instruction usiku na babake. So akaita wachungaji wake wote. Alipowaita wale wachungaji wake wote, akawaambia nataka leo tufanye sherehe kwangu nyumbani. Sasa wale wachungaji akasema, baba ameitana. Kama baba ameitana twende. Yule mzee akachinja ng'ombe. So I think in the midst of those team, kwa hao watu wote, unajua we cannot all be blind. At least in our midst lazima kutakuwa na mtu mmoja network yake na Mungu inashika. Even though maybe all of us we can be blind, but at least in our midst hawezi kosa mtu. So this person akanotice, na hapa penye tunachinjia hapa ng'ombe, hapa ni makaburini. Hii ni kaburi ya mzee fulani. Imekuwaje? After hizo network kusumbuana, akakuja akaprove, kumbe ule mzee mwambia, alitokezea usiku mchungaji wake akamwambia, kijana yangu umekuwa mchungaji na mimi nimeenda. So instruction, ukitaka ukuwe na amani, nichinjie ng'ombe na ufanyie ibada ili wewe uendelee vizuri. Hallelujah. That is what we call necromancy. Na hizo ndio unapata kuna some living people wako alive, but they are going to take instruction from the dead. Amen. Yaani anaangalia some mysterious occurrences zinatokea kwa nyumba ya kwao, maybe kifafa, eh? Maybe tabia fulani. Tena nakutana na advisor, mbia hii mambo hii, kama maiti ana mambo ya kwake, hebu tafuta mbabu akueleze shida iko wapi. Sasa hapa tutamwona Sauli pia, baada ya matatizo kuibuka, Sauli anakimbia. Alijua hii mambo ambayo inatendeka lazima kuna connection. Connection ni Samueli. Labda kuna vile nilideal na Samueli vibaya. Let me go and consult her. So alikatafuta mbinu ya kutafuta mtu atakayemleta Samueli kutoka wapi? Kutoka ulimwengu wa wafu. Haleluya. So akaenda kwa yule mama ambaye Biblia inamuita mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Mama mwenye nguvu za kichawi. Maana hata Sauli mwenyewe alikuwa anajua hiyo kitu ni mbaya. And some few years ama some few days hapo alikuwa ameban. Akasema uchawi ni mbaya, sisi wazee hatutaki hiyo mambo kabisa. Lakini ikafika wakati sasa yeye mwenyewe akaanza kuitafuta sasa. Akaanza kuitafuta, akapata yule mama, akamwambia yule mama, nataka uniletee Sauli. Na yule mama akafanya mazigambo yake pale. You know, kama mnaenda huko mnajua vile wanafanyanga vitu fani fani. Na kidogo Samueli anatokea life. Amen. There are some preaching, kusoma vitabu vingine vinasemanga Samuel preached even though he was dead. I cannot agree with that, ama sitaki tuongelee hizo statement hizo. But Samuel alikuja, Bwana asifiwe. The only message that a dead person can give you is death. Hallelujah. What was the message? Samuel alipokuja kusoma pale hapo chini, akamwambia, mbona unanisumbua? Si ndivyo? Ama hebu endelee pale hapo chini usikie vile inasema. That is 13.
Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe.
15.
Akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. 15 inasema, ndipo Samueli akamwambia Sauli, mbona umenitaabisha mimi?
Hapo nilikuwa nataka. Why are you disturbing me? That was the voice of Samuel. Why are you disturbing me by bringing me up? Hallelujah. Alafu Sauli akaanza kupeana tatizo zake.
Oh, I'm in distress, Saul said. The Philistines are fighting against me, and God has departed from me. He is no longer answering me either by prophet or by dream. So I have called you to tell me what to do.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibada ya wafu ndio hiyo inaitwa necromancy. Amina. This when the people, nimekwambia kama vile inakuanga, you connected, you have something in common with the dead person. Amen.
Amen.
Na hizi vitu zinaanzanga, ibilisi anaanza kuifanya preparation. Unapata mzee anakufa alafu anaandika will. Ama mama ama partner. Alikuwa anasema mwingine mke wake alikufa alafu akapeana instruction kwamba mimi nikikufa tu hivi usijaribu kuoa mwanaume mwingine mpaka kaburi yangu ikauke. So kumbe huyo mwanamke alipopeana instruction, kaburi si unajua inakuwa wet kidogo hiyo siku ya kwanza hivyo. So that was the instructions. So that lady alipokufa hivyo akaacha hiyo statement. So this man akakuwa under slavery for 15 years. One day siku nyingine akakimbia pale kwa kaburi ile, kwa ile kaburi. Kufika huko, maana aliambiwa kila siku alikuwa anaenda anaangalia, je, kaburi limekauka nioe? Ah, bado haijakauka. Narudi miaka kwanza 10, 15. So ya 15 alipofika pale kwa kaburi anapata bado iko wet, lakini cha kushangaza anapata ndugu ya mke wake ako pale pia. Akamwambia, na wewe unafanya nini hapa? Na mwanamke na ndugu yake anamuuliza, na wewe unafanya nini hapa? Na mimi nimeshangaa kukupata hapa. Na mimi nimeshangaa kukupata hapa. In the conversation, yule mwanamke ule bibi akamwambia, mimi nimekuja hapa na purpose kuangalia kama kaburi la mke wangu limekauka. Alafu yule naye akasema, na mimi naye nimekuja hapa kuhakikisha kaburi la dada yangu halitawahi kauka. So this guy alikuwa under bondage for all that period. Huyu amepatiwa instruction, make sure every day unamwagia maji. Na yeye anahakikisha unakuja kuangalia kama imekauka ndio uoe. So those are the bondages I'm talking about, the living and the dead. Bwana Yesu asifiwe. But what does the Bible says about these things? Ya kwamba there is no connection, any connection between the living and the dead. Bwana Yesu asifiwe. The moment you are connected either in the spirit, that means you're already dead. Do you know why we see these dead people? It's because we have something. Hallelujah. There is a message they want to pass. There is something that they wanted to connect you with. Hallelujah. Maybe sickness, maybe divorce, maybe cancer, maybe so they create that connection. Hallelujah. That's why as a person, ama mtu ambaye aliokolewa, we need to deal with these things inaitwa necromancy, whereby if you die, you die. Hallelujah. It doesn't matter how much I love you. Do you know there is a certain lady pia, huyo naye mume wake alipokufa, yeah? Bado walikuwa wanafanya mambo yote pamoja. Yes, that is very true. Kila kitu walikuwa wanafanya pamoja, alafu mtu mmoja anakomenta kwamba mimi natamani mapenzi kama hiyo. Hata kama mnakufa bado tu bado anakuja. Bwana asifiwe. Hallelujah. So ukiangalia hapa hivi, that is called divination. Amen. So what happened wakati mtu ameondoka? Wakati mtu hapo anapoondoka, Biblia inatuambia kwamba Yesu ndo alisema hiyo statement ya kwamba wale wazee, kina manabii, kina mitume, wote waliouliwa, mara siku zote wamekaa mahali wanamwambia Bwana, tulipie gharama yetu, Bwana, si tulipishie damu zetu. Wamewekwa mahali wote. Bwana asifiwe. Wote wako mahali pamoja, wamewekwa pale. Kazi yao ni kumwambia Bwana, masiku zinaenda, Bwana anawaambia ngojeni, nitawalipizia. Amen. So those people are not in heaven, they are somewhere sitting. So this necromancy or this divination, ama hawa watu, most of the time they enter into the world of spirit and call them back. Bwana asifiwe. So whoever is coming pale hivyo is not that person, though it is his soul, but behind it there is a devil behind it. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So that's why anasema mbona tusumbua? Si hivyo ndo kuna kwanga hivyo huko kwa Teso huko. Huko kwa Sisi tunafanyanga hii mambo. Kwa side yako hivyo, so they practice this, they wanaamusha wafu live live. Kwa na mwingine sijui kama sisi hatujakutana na hizo vitu live, but ni ukweli those guys wanaamshananga live na this person anakuja. Sijui kama ni ukweli, wanasikia wanatembea usiku, ukikutana naye usimsalimie, all those what are they, kwa nini usimsalimie? Si wewe ni rafiki yangu, mbona nisikusalimie? Sasa umekuja, mbona nisikusalimie tena? Mbona tena tusiongee? Na basi ulikuja kufanya nini basi? Ama ulikufa tukawa maadui? Yes. Why? Because as long as you are dead, you are dead. Ukikuja unakuja like something else. You have not come in peace. Samuel alipoitwa hapa, tunasoma Biblia kusoma kuhusu story ya Samueli hapa. Biblia inasema hakuna neno la Samueli lingeshuka chini. Kama Samueli angesema kitu, Bwana angelitimiza. But this time round, that was not the Samuel with a good report. Bwana Yesu asifiwe. He was Samuel with a distraction. So Sauli alichanganyikiwa, alifikiri ameleta solution. Bwana asifiwe. Alifikiria kwamba nikienda pale hivyo kwa Samueli, yeye anakuanga mtu mzuri, atanenako kitu. Oh, Samueli akamwambia, mbona umenisumbua? Na kwa sababu hiyo kesho utakuwa mahali nitakuwa. Bwana Yesu asifiwe. So those divination and the witches are zimekuwa zikihappen in many societies. Unapata Waislamu, maybe all those times some tribes wanaabudu somebody who is dead, worshiping the dead. Bwana asifiwe. Necromancy is whereby you worship the dead. You take instruction from Elijah na Meme. Bwana asifiwe. You're taking instruction. Hallelujah. Unakwenda pale anakupatia ushauri wa kibiashara. Unakwenda pale unapata ushauri wa kindoa. Amen. Kwa nini Bwana anaita kama the greatest sin? By the way, that is the greatest sin ile ambayo Bwana hawezi tolerate hata kidogo. Kwa nini inakuwa dhambi? Tuangalie hapo hivyo inakuwa dhambi. Ya kwamba Sauli alikuwa amejaribu kuenda kwa Mungu. Bwana asifiwe. Baada ya kuomba Mungu, Mungu akakataa, Mungu akachelewa. So yeye akaona kwamba kama Mungu hawezi nisaidia, basi wafu watanisaidia. Sasa hivyo ndo watu wanafanyanga. Ukiona mtu amekwenda kwa mizimu kuuliza ushauri, the first thing with that person, kwanza imani yake kwa Mungu haiko. Bwana asifiwe. Alijua ya kwamba hii mambo hii Bwana hawezi nisaidia, maana mimi naishi na Mungu wangu. Kwa hiyo wacha nikwende pale nikaulize ushauri. Na hapo ndipo kifo kinatokezea. By the way, everybody who is connected with the dead, that person must die. The same same diseases ama the same same curses that was upon that person. Bwana Yesu asifiwe. That is very true. Anaangalia watoto la ambao anasema, mimi huyo mume wangu anatokea kama ni kufa kwa ajali, you will die the same same, because that person who anasambaza. Hallelujah. It is a tool. The devil anatafuta njia so that aendeleshe agenda yake. Maana agenda yake imeisha na hapo. Yule aliyekufa ndo alikufa na hiyo agenda. Sasa anataka cha kuendelesha. That's why anaunda connection. Bwana asifiwe. Once you are connected, now you become a carrier. Nafikiri wale ambao wanasambaziwanga uchawi wanaanzanga namna gani? Haikuangi kila mtu anachaguliwa mtu mmoja, pelekwa pelekwa kwa zile ibada, anaunganishwa sasa na kina nyanya, kina nyanya huko, anapatiwa shanga, nasikia hii shanga hii 00. Na huyo nyanya yako huyo alipatiwa na nyanya yake alikuwa anaishi 17. Na yule nyanya yako huyo alipatiwa na nyanya wa nyanya alikuwa anaishi 14 AD. So it's a generation. Bwana asifiwe. Because the devil understand that this thing for him to work ili atende vizuri lazima kwanza aunde hiyo line. Bwana asifiwe. Unasikia vile Bwana anasemanga, I will bless to the fourth generation. Because God is a God of generation. If you serve me, you are second born, you are generation, God of generation. Even the devil anatumia pia the same same system. Is the devil of generation. Hallelujah. Anatumia the same same pattern. Alikuwa kwa nini? Atakuwa kwa hiyo kitu. Maana hao watu mwanzoni walikuwa kwa agreement. So for that agreement ili kuwe, lazima kukuwe na mtu ataendelesha. Hallelujah. Then this group of.
Sijui kama mnafuatilia ama ni mimi peke yangu naangalia. So this mtoto huyo kuna mtu aliita mtoto wake as a king of Illuminati, na hata yeye mwenyewe alitangaza. So aliita mtoto wake jina ile ambayo inamaanisha ameingizwa kwa Illuminati as the youngest. The youngest in Illuminati. So aliitwa hiyo jina. That is the meaning of that name. Ya kwamba haka katoto kamezaliwa kama kameingia. Yaani yeye tayari kalikuwa kwa tumbo kama kashaingizwa tayari. So you can imagine that child. Tayari ashapeanwa pale hivyo. So necromancy ni hapa pale ambapo mtu anakuwa connected. Biblia inasema kwamba there is no any connection between the living and the dead. Bwana asifiwe. Those things called instructions. Zile ambayo instruction ile ambayo my husband ameniambia, my wife aliniambia nikikufa nifanye hivi na hivi, nipande ndizi, sijui nifanye nini. Hallelujah. That is the kuna continuity inaendelea pale. Bwana asifiwe. There is a book ile, kuna kitabu moja nilikuwa naisoma, ile though is a story book, lakini ilikuwa inaendelesha hiyo continuation ya hizo continuation za spirit, how spirit zinakuwa transferred from this generation to another generation. So this man, his spirit ilikuwa ina transfer kupitia firstborn. So this man, kwa sababu alikuwa na ile intelligence ya Mungu, akafanyia mtoto wake castration. Unajua castration? Elewa? Mtoto wake hangezaa. Sasa firstborn wake hangezaa tena. Why? Because agreement ilikuwa mtoto wa firstborn, yule mtoto wake wa kwanza ndo anaendelesha hicho kizazi. So agreement haikuwa second born, ilikuwa ni huyu. So to end this spirit ilikuwa iishie kwa huyu kijana. So that spirit ilipokuja, so the spirit of continuity ilipokuja, ikakuwa offended kwa sababu agreement is no more. Hallelujah. Lakini ikasema ya kwamba I will do something after the sixth generation. Nitatokelezea kwa kizazi cha sita huko. Kwa hivyo hii kwa sababu amenifungia hapa haina shida. Nitakuja kwa year next haina shida. Ile ingine ile ingine, but in between this generation I will do something. Yeah? Ilikuwa ni ile spirit ya albinism ama ilikuwa namna gani ile ya albino. So that was the spirit, na kumbe kuna kwanga na pia some spirits zinafanyanga hizo vitu. So first albino alikuwa anatumika kwa shrine. So anytime you have that connection, jua ya kwamba you are the door. Hallelujah. Either you are the door of poverty, ama you are the door for other calamities. Bwana asifiwe. They are looking for a way. How can we transfer now these things to go? Who is the best person? Ndio maana unasikia kwamba usiku niliitwa. Nilikuwa nimelala nikaitwa. Baba siku moja alipokuwa hai akasema baba kina Kaleba akaenda, usiku hata akiwa Mombasa alikuwa anapigia story. Sasa baba kina Kaleba alikufa. Alipokufa sasa ati usiku, na baba kina Kaleba anaenda anaambia baba, ambia watu wa nyumbani wanifunike blanketi. Kapeana instruction. Tangu alikemewa, hajawahi rudi mpaka leo, alienda kabisa. Why that man? That was not that man. It was a continuity of something. Hallelujah. That is what we call necromancy. Na kujanga na instruction. Simple instruction. It's like a friend. We are starting relationship. It's a friendship. Simple instruction. Kama ile ya blanketi hiyo, angeenda apeleke blanketi. The next thing ungesikia umekuwa hapa Kimilili. Hebu kuna mwanaume pale hivyo, is a very good man, but kila siku unapata ako kwa kaburi anafanya vitu vyake. Kumbe that man amekuwa instructed. Bwana asifiwe. Unapata saa 9 usiku, hao mtu si mchawi, ukipatikana saa time kama hiyo unafanya nini hapa? Jameni kabisa, ni nini unafanya? Then this person anakuambia kwamba alipatiwa instruction. He was commanded. Nani alimpatia command? Mwenye alikufa. Anatoka kilometers away, anakuja mbio na gari lake. Hebu imagine sasa ni wewe unafanya hizo vitu. Umetokea ng'ambo, umetokea wapi Mombasa, una drive crazy, unakuja kwa barabara. Why? Because somebody who is dead amekupatia instruction fulani. Do you know these things na happen? Bwana asifiwe. Ni kama ukitaka hiyo ministry grow, ukitaka nyumba yako ifanikiwe, ukitaka vitu fulani viendelee, so somebody amekuwa under that bondage. Hallelujah. Do you is the devil. Bwana asifiwe. That is the devil.
This system is working best. Now we can use this one. Amen. Unajua Ibilisi anajaribu, akijaribu akiona huyu kwa usherati, huyu hayuko, akijaribu kwa huyu hayuko, kwa hii anatafuta kitu ile ambayo itakupiga chini. Bwana asifiwe. Na anapoipata hiyo kitu, he's using that thing. Bwana asifiwe. So anytime you are dreaming about death, jua ya kwamba that is called necromancy. There is something that devil want to transfer. You are becoming a priest of something else. And do you know what? These things mostly happen kwa watu ambao wako spiritually down. Hallelujah. The time you are pointed, the connection kwanza haiwezi kuja kama wewe you are fire. It cannot. Maana akijaribu moto inawaka. They can never, because the devil. Bwana asifiwe. He cannot try. Usikia mtu ameokoka unless labda wokovu wako uko na issue. But if you are connected with God, these things will break it by fire. Hallelujah. But if you find yourself you are a servant of God and you are worshiping these things, can you go and check your connection with God? There is something wrong. God cannot answer your prayers like Saul hapa. Saul alijua ya kwamba maombi yangu Mungu hawezani kulijibu. Wacha mimi nitafute waliokufa. Hao ndio wako na solution yangu. Mbona mimi sizai? Hey, wacha nitafute nyanya. Nyanya wa nyanya nieleze. Yule mwingine alikuwaje? Yule, alafu unafuata hiyo line. At the end of the day unapatiwa instruction. That simple instruction, amen, is connecting you to those altars. Bwana asifiwe. They can give you a simple instruction. Kama sasa wewe nanyoa nywele zote. Very simple. So, kwani kunyoa tu nywele tu ni kitu na unapiga vupu. Bwana asifiwe. Haya, hizo nywele ulizozinyoa hizo sasa zipeleke mahali fulani. They are looking very simple instruction. Hiyo tu peke yake. But sooner than later unaingizwa, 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 una grow, unaendelea, unakuwa piwa mchawi kubwa wa familia. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Of this connection. So what we supposed to do? Biblia inatuambia kwamba there is no connection. In fact, Mungu atakuja kudeal na those divination. So we want to have a prayer today. Ya kwamba from today, as long as whether you are my friend, Bwana asifiwe. One day, do you know one day mimi nitakufa? Unajua hivyo? Hata wewe one day utakufa. My friend, ukikuja kwangu wewe you are a demon. That is very true. Sitasema, lakini sasa si huyu tulikuwa The same to me. Bwana asifiwe. Whether my wife or anybody. Biblia inasema there is no connection between the living and the dead. Bwana Yesu asifiwe. So those things zimekuwa bondage, zimekuwa bondage. Wakristo wengi wamekuwa under bondage, wamekuwa transferred, they carry something of the dead. Bwana asifiwe. Vitu vya wafu wamebebana navyo, ibada hizo wanazifanya. Ha? Kwetu sisi mpaka tufanye kitu fulani. Especially zile za wasindi, wanaamsha hizo spirits. Na alafu kijana anafanya hizo vitu. Kuna kijana mmoja tulikuwa tunasema naye, yule siku moja akaambia tu mwalimu, that spirit nazo ni mbaya. Yule alitaka kupigwa, akaambia mwalimu, sisi kwetu tupigwangi na wanawake. Kijana karibu auliwe na walimu. Karibu auliwe. Yaani that demon ikikuja ndani yako, it is not you. Mwanamke anipige? Sisi kwetu hatujaipigwa na mwanamke. Heri mwanaume anipige. So that something was transferred to that person. And that thing itapandwa kwa kijana yake. Utapata huyo kijana pia ataitransfer. So unapata vitu ambavyo tunavifanya vya kina babu imekuja kwangu na viendelesha. Haleluya. Na hiyo watoto wangu nao nawafundisha hizo njia pia, kwamba sisi tunafanyanga mambo fulani. Wengine wamepatiwa instruction ya kwamba sisi tunaabudu kwa milima. Sisi tuabudu kwa mahali fulani. Sasa unapata kweli anakwenda pale, anafanya ibada, kumbe Bwana anachukizwa na hizo ibada. Ibada yote ambayo si ya Mungu. Hata kama inakupa faida, lakini si Bwana amekupa hiyo faida. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Hii ya kusema kwamba kwa pale voice kokota, Kuna vile unataka gold, kuna vile unafanya sijui nini nini nini, ndio unaingia mahali fulani, then unapata hizo gold bure utapata sijui ile ingine hivyo ndio kuna kuanga. Bwana Yesu asifiwe. So you are being connected. Unaingizwa, unaingizwa so that the devil apate hiyo lineage ya kutransfer, aipate kizazi ya 2027. Sasa anashindwa. Sasa hii mambo ikishia hapa nitatumia nani 2027? Hey, lazima nipate mtu. Anaanza kuangalia who is careless, who is careless with prayers, who is careless, who is living careless. Anapata huyo anakurecruit, then you becoming a carrier. Unaanza kuendelesha hizo vitu na kuwa a slave. Bwana asifiwe. Tutolee sijui nini. But sooner than later unakuwa recruited kwa ulimwengu wa ibilisi, the devil himself. Why? Because the devil himself akona mbinu zake nyingi za kutoa watu kwa Kristo. So that is one of the ways. Hallelujah.
Amen.
So from today henceforth, we need to curse it like never. Bwana asifiwe.
Amen.
We break it like never.
Nani amekuja kama ulikufa na hukutupatia akaunti ya bank? Sasa hiyo itasaidia watu wa bank. Imeishia pale hivyo.
Bwana asifiwe. Why? Because if you are going to take that simple instruction sooner than later, do you know God has ways? Amen. Hujasikia mtu siku moja alitembea tu, mtu alikufa ama alipigiwa vita, akaficha pesa kwa hizi stories zinafurahisha. Mtu alikufa, alafu alipokufa akachukua gold zake akaficha kwa mchanga na yule mtu akakufa. Sasa ikapita miaka na miaka, hakuna mtu alijua kama kuna dhahabu hapo. One day somebody else anatokelezea from nowhere, anaangukia hizo dhahabu zote na yule mtu anatajirika. That was the will of God according to me. So if I have my own wealth and unfortunately nilisahau kuandika will, nikafanya fanya hivyo, bahati mbaya nikaenda, hiyo hiyo wealth lazima itasaidia mtu. Haleluya. Maana kuna wenye atafaidika nayo. Kuna wale wengine walikataa kuandika will. Hey, akona shamba Kisumu, akona shamba sijui wapi, akona shamba sijui Mombasa, kuna zingine ng'ambo, akakufa bila kuandika ile will. Sasa hizo zinasaidia watu wengine. Haleluya. Sa mambo yote, after all, mali yote ni mali ya Mungu. So what I'm talking about today ni kwamba Bwana atusaidie these spirits zile ambazo zinakuwa transferred. Do not be that one woman ambao utaasha watoto wako in that spirit. Do not be that one man who will transfer those spirit to other people. Bwana asifiwe. Just believe God ya kwamba as long as I'm living today, nikifunga macho yangu hivi, it is over. Why? Because this spirit was inaenda pale, they disturb, wanawasumbua. Maana Biblia inatuambia kwamba kufa ni kulala. Sasa usiruhusu wewe kamchawi kaje kasumbue soul yako kuileta duniani kusumbua watu pale. Why are you disturbing me while I'm sleeping? Maana it's a disturbance. Mtu amechoka hapa duniani, ameenda, then this wicked woman anaenda anafungua mlango, this wicked man anafungua mlango analeta. So I want you to know this, anytime you encounter the death, that means that soul was disturbed by somebody amongst you. Hallelujah. Somebody has interrupted that soul. That spirit has not rest. So somebody somewhere in your midst. Hallelujah. Kama unataka kujua familia yako kuna mchawi, ni wakati ambapo aliyekufa anarudi tena, in that family there is somebody. Bwana asifiwe. There is a wicked man in that family. That's the truth. That is the truth of the fact. Bwana asifiwe. So like Saul hapa, there was a wicked man in that society. Though walionekana wote wazuri. Eh? Lakini baada ya Saul kupeleleza kupeleleza kwa undani, kuchunguza, akapata kuna rafiki yake anajua mchawi. Huyu mtu naye lazima alikuwa mchawi. Huyu mzee mwenye alipatia Saul instruction kwamba kuna mchawi fulani. Walijuaje? Lazima alikuwa anaendaenda huko hivyo. Bwana asifiwe. So that is exactly what happened in our midst. But by through prayers we cancel those connections. Bwana Yesu asifiwe. Through prayers twafunga hizo milango, maana is a door. The devil is open the door so that he can use that door to transfer his dirty things. He can use that door to transfer immorality. He can use that door to transfer poverty. So we shut the door by fire. Bwana asifiwe. And do you know the grave is the door? Yeah?
So these people, ukisoma kwa ile kitabu ya Necromancy, that is theology, tutafundishana next time. Huh? So these people huwa wanaenda kwa grave. Wakienda kwa grave pale hivyo, mara nyingi sasa wanaamusha ile soul. That's why this person kweli anakuja life life. But it has disturbance. Ni ile kusumbuliwa. Somebody ameinterfere. Somebody is after something. Hallelujah. They are after something. It's not for free. Man, it's expensive. Nafikiri Ibilisi, nafikiri Saul alimwambia namna gani, nitakupatia vitu, nitakupatia hii pesa uende mfanyie hiyo mambo. Maana ni pesa pia. So that devil anatafuta pesa, anaweza wachilia pesa so that ako after something. One is destruction. Why? Because the devil comes to steal, to kill, and to destroy. He's not coming for peace. He's coming for those three things. Whether umeonekana you are great somewhere, umeonekana uko na prosperity somewhere, so the only way to bring you down is start using that door. Bwana asifiwe. So today we want to pray God atusaidie na tukue na this mentality. Hallelujah. Whether I love you like nothing, kama nakupenda kuliko watu wote, ni kwa sababu uko hai. Siku wewe unaenda, jameni, wewe si wangu tena. Imeishia pale. Tena maandiko yanatuambia kwamba kama ni mwanamke alikuwa amefungwa, Biblia inatuambia kwamba ana uhuru wa kuoa, maana hiyo covenant inaishia pale. Bwana asifiwe. Hawezi funga.
Nakumbuka ile msichana wetu yule mwingine alisema namna gani? Kama mzee wake aliletea those sister. No! No, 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 no. Haiwezi kuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So necromancy is a big topic ile ambayo inaendelea. Wachungaji wengi wameingizwa kwa Illuminati through these things. Huh? Ya kwamba, oh, I am the founder of this church. Maybe for example, I don't believe hiyo vitu tutakemea kabisa. But napata kwamba maybe I don't believe kwamba it's a good, sitaki kusema hii statement mbaya, lakini maybe our head akufe. I'm talking about the greatest head. So you know our head. Unfortunately, bahati mbaya haendi. Alafu all of a sudden unasikia sasa Pastor Muse, do you know I'm the founder of this church? Do you know there are churches in China zinafanya hizo vitu? Do you know I'm the founder of this church? Na hii church iko inaenda kuanguka. So if that iende ili ipanuke vizuri, do this and this and this. Katana na hizo mambo kabisa.
Why? Most of the churches in Kitale nilishangaa. Hii microphone yangu imesha beti ndio maana situmii.
Most of the churches Kitale siku ingine statistic ilifanyika, so kapatikana ya kwamba there are those churches that are doing these things. Ha? Kuna kanisa mahali fulani
Kaburi la head, the head of the bishop of the church alipeana instruction azikwe kanisani. So that church iko na kaburi somewhere na watu wanaabudu Mungu. In fact mimi nimeenda kwa hiyo church hiyo, azikwa pale hivyo. What is that? Bwana Yesu asifiwe. And that person aliyekufa kweli alikuwa anatembea na nguvu za Mungu. He was a priest, he was a mighty man of God. Miracle alikuwa anazifanya. But why are you giving instruction usiku hapa kanisani? Hallelujah. That means that person, hata si yule mtu, it is a manipulation somewhere. Bwana asifiwe. It is a manipulation. Ni mbinu tu imetumika so that hii congregation ipotee yote. Lakini leo Bwana ametupatia ufahamu huu, nasi tutakuwa tukikaa tukijua kabisa ya kwamba sisi tumeokoka na Bwana anasema yeye ni Mungu wa walio hai. Nashukuru Mungu maana kina Elija anasema mimi ni Mungu walio hai. Kina Elija walikufa, sitawatumia tena. Bwana asifiwe. Alikuwa anatumia Musa vizuri sana, alipoondoka ikaishia pale.
Kuna vile siku Musa atakuja aseme mimi Mungu alinitumia, ameniambia. Amekwambia vipi na wewe yako iliisha pale? Alimwambia mimi si Mungu wa wafu. I cannot give a dead body instruction na kuja kwambie wewe living. Amekataa. Bwana asifiwe. So utatuambia kwamba sasa si alisema ametumwa na Bwana. Mwambie Bwana anasema yeye si Mungu wa wafu, yeye ni Mungu walio hai, na walio hai ni akina sisi hapa. Kwa hivyo kama atanitumia mimi, hawezi kukutumia wewe ulienda. Anakutumia namna gani? Na ulienda. There is no way.
Hakuna kudanganyika namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutaendelea most of the time tukiendelea kuangalia hizo vitu. No, unapo study hizo vitu mara nyingi unapata unaanza kukosoa kosoa some churches of which is not good. Eh? Bwana asifiwe. Hatujaitwa kukosoa kosoa. The more you study those things, the more unapata na hii kanisa si wanafanya hivi. Na hii kanisa si wanafanya hivi. Na by the way, that is the reality. Bwana asifiwe. We cannot worship the dead. Hallelujah. So one boy, mtu mmoja akasema, alikuwa anajaribu kuchallenge hii issue, alikuwa challenge, akaniambia kwamba basi Yesu alikufa. Na sasa mbona muabudu yeye? Si alikufa akafufuka? Si you also believing? Kama nani alikwambia Yesu alikufa? Yesu hakukufa. Yeye alikuwa hai, alifufuka. He was glorified, alipatiwa glorified body. Wewe Mika ulipatiwa glorified body saa ngapi? Wewe iliandikwa wapi utakufa alafu utafufuka? Iliandikwa na nabii yupi? Lakini ya Yesu iliandikwa. That's why we worship God. Bwana asifiwe, because it is written. It is only God ambaye ni Yesu ambaye alikufa akafufuka, kina mitume, kina manabii, kina Elijah. Thank God Elijah alikufa miaka ikaishia pale. Na Mungu naye anafurahisha kabisa. Walipoenda kweli walienda. Hatukusikia any other record. Bwana asifiwe.
Amen.
Walienda. I don't know what happened ile story ya Biblia sikudanganya kwamba Musa na Elijah walirudi wakakomfort Yesu. Remember the story of Jesus was different. Sasa wewe usiseme nyanya yako na alikuja kucomfort. Wewe si Musa alitokelezewa? Si Musa na Elijah walitumwa? Remember the story of Jesus was different and Jesus was holy. And if you look those people vizuri kabisa walitembea na Mungu to an extent wengine waka Bwana asifiwe. Sasa wewe usiseme kwamba alitokeleza. So today that is our prayer, na naomba hii kitu isink in our hearts. Bwana asifiwe. Jamani, wewe sikia kwako kufa ikifika usitumike, usiwache ma instructions zile za kufanya urudi tena. Ibilisi atumie hizo instructions zako kurudi. Kama ni mali, tengeneza hiyo mambo haraka haraka. So that usiseme ya kwamba nimerudi kugawa shamba. Hiyo shamba hiyo wachana nayo, itagaiwa tu vile iko. Bwana asifiwe. Oh, nimerudi kuna vitu fulani. Wewe unatumika na devil, kuna vitu kukamilisha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa unasikia wewe nenda salama. Haleluya. Tengeneza, nakumbuka ile story ile aliambiwa nabii, tengeneza mambo ya nyumba yako maana utaenda. Yule nabii aliambiwa hivyo. Kwa hivyo akamlilia Mungu, hey, Mungu, nifanye namna gani? I think the Holy Spirit pale hivyo Elijah alikuwa nani aliambiwa naye? Ezekiel aliambiwa, tengeneza mambo ya nyumba yako bwana, kama kuna vitu nafaa ufanye fanye fanya haraka, maana ukienda hakuna kurudi tena. Bwana asifiwe. Hallelujah. So that is what we want to believe God, ya kwamba tusaidie tukue watu wa nguvu, watu waliochanuka, ya kwamba hizi mili zetu hazitatumika kuangusha wengi after we have died. Bwana asifiwe. Tukatana na hizo vitu. Kama uliacha magorofa, fanya ma investment yako, jenga magorofa Kenya nzima, ulimwengu nzima. Siku ile ambayo unaenda, we nenda salama. Bwana asifiwe. Watakaa watu kwa hizo gorofa tena, watasema aliyejenga hii gorofa Mungu amsaidie hata asiamke. Sisi tumepata nyumba hapa hivi. Kama si Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujaribu kukatana na hizo vitu vibaya vibaya, kuunganisha watu wetu na hizo madhabahu. Haleluya. Kikufa andika tu will yako tu hapo ya kwamba mimi nikienda nimeenda peke yangu, nimekuja uchi, ninarudi kule uchi. Sinaambie mali yangu utairudia, unarudia kama nani? Bwana asifiwe. Wewe ulikuja uchi, unarudi uchi. Ha? Nasikia utafiti ulifanyikana kwamba watu wengi wale ambao wanakufa wakizikwa huwa wanaweka mikono wazi. Hata mtoto akizaliwa anazaliwa kama amekunja mikono, ameshikilia vitu. Akishika mkono hivi inamaanisha ameshikilia kitu, ameshikilia utajiri, ameshikilia nini, ameshikilia ndoa, ameshikilia vitu vingi, masomo ameshika, amekatalia. Alafu kila ambao amekufa anakuvanga kama ameachilia. Sijafanya hiyo utafiti. Sijui wale ambao umeosha wafu. Ni kweli wana wafu wanaachilia mkono hivi?
Yule ambaye osha wafu anaelewa. Sasa wanaachilia, yani in other words wameachilia zote. Hakuna kitu tutadai. Hata hii mambo unasikia ati baba alisema azikwe na sanduki yake ikwe ya gold. Kusema hizo vitu. Hapana. Oh, alisema azikwe na V8 yake izikwe. Hiyo V8 inafaa itolewe hapo ndani isaidie watu wengine. Mwingine alisema ati tai inaninyonga, tai inaninyonga, njooni muitoe tai. Wewe tai inakunyonga vipi? Sasa umekufa. Singekusaidia hiyo kunyonga kama uko hai. Sasa umekufa tena unanyongwa. Huo ni hiyo manipulation hiyo. Bwana Yesu asifiwe. But those are simple instructions zinakaa funny, but inavuta watu, inavuta watu, inavuta watu. Sooner than later unapata watu wamekuwa wachawi. Kwa familia mzee fulani amekuwa mganga. Shida mzee si alikuwa mzee wa kanisa. Imekuwaje amekuwa mganga? Kumbe alianza anza tu hivyo hivyo, alianza anza hizo hivyo hivyo. Kidogo ameunda kibanda yake hapo nyeusi. Ameweka hapo vitambaa vya nyekundu na Biblia yake imejaa vifungu. Kabla ya kukagua na kusomea vifungu kadhaa. Nilicheka siku nyingine hapo kwa TikTok hapo, mchawi mmoja akashtuliwa. Acha aseme in the name of Jesus. Alikuwa mchawi amevaa hizo hizo vitu zake hizo kabisa. Aliposhtuliwa na mganga, in the name of Jesus. Ama kumbe mimi ni mchawi. Mganga akarudi sasa, oh, akagundua. Those people inamaanisha kwamba alikuwa ameokoka somewhere, but that manipulation ikaendelea, ikaendelea, ikaendelea. Wengine ni wachawi but they speak in tongues. But ile ya kupretend rina bushi, anaambia, ai, mimi ni mchawi. Bwana asifiwe. Manipulation slowly by slowly, slowly by slowly, na unaenda the door. Nimekwambia that connection ile ambayo you, how can a living akujie. Hallelujah. So from today now tumwambie Bwana, any person aliyekufa, yule ameenda kabisa. Nikiwa pale hivyo miti moja, mzee mwingine, mzee nilikuwa namchotea maji, time imesha. Mzee nilikuwa namchoteanga maji alafu ananipatia shilingi 2. Na nilikuwa nikitoka shuleni mbio mpaka kwa ule mzee nachota maji 10 liter, 5 liter mbili, hiyo ni 2 bob. Na 2 bob unaona unanunua biscuit. Sasa nilikuwa nimezoea kila siku nitoka shuleni kabla nifike nyumbani kwanza napitia hiyo biashara, nafanya hiyo biashara ya kuleta maji kwanza, kwa sababu kiingia kwa nyumba kutoka inakuwa ngumu, unapatiwa shilingi 2 yako. Hiyo mzee siku nyingine sasa, yaani mpaka nilikuwa nimezoea hata kama alikuwa hayuko, bora apate tu maji anajua ni saa. Siku nyingine mimi ndio huyo mbio nimeenda nikachukua mitungi, kufika nimetoka shule nimekimbia kwa nyumba hapo, kufika kwa nyumba pata watu wamejaa. Sasa natafuta vile nitapenya nichukue mitungi nilete, bora maji ingie. Bora nilete maji pesa yangu ingie, hiyo mambo mengine baadaye tutakutana naye usiku nikituma vitu mwambie uliona lete. Hivyo tu, ilikuwa ina mambo mingi. Watu wamejaa. Kwa hiyo kumbe ni mzee bwana ameenda bwana. Fika naambia bwana mzee amekufa. Kwa maana mzee amelala hapo hivyo. Tajiri ameenda na nilikuwa nimechukua jerrycan. Sasa ni biashara sasa imeharibikia hapo. So from that time kale kabisa kakanisumbua. Kalinisumbua by the way, thank God. Kuwa mwanaume nao ni vizuri, hatukuwa tunasema semanga hizi vitu, tulikuwa tunakufa nazo. But that man for almost 2 months. Ai. Yalinisumbua kweli na sikuwa namkemea, but sikuwa nalala. Almost 2 months. That asifiwe. That means there was something, we were connected somewhere. I wish angekuja saizi yule mzee naweza mtoa mbio kabisa mpaka shangae, sababu it was over. Biashara iliishia pale hivyo, si ndivyo? Si alienda biashara hii, mimi nikaenda hasara yangu. Sasa yeye aende hivyo, mimi nita hustle vingine. So that is what we need to pray, kwamba as long as you are dead, you are dead. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio vitu tunataka tu cancel. Hii mambo ya kusema ya kwamba mzee alisema, mzee alisema sijui tufanye. Kama aliandika will, we respect will. Will is respected. Bwana asifiwe. But that demonic will ya kwamba twende kwa tuulize baba nani atachukua ile ya juu, nani atachukua ile ya chini. Sasa tuende kwa madhabahu fulani atuambie, alafu sikia baba amesema ya kwamba wewe na wewe utachukua ya huko wewe. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. He has gone, he has gone for good. Hallelujah. We don't want that connection anymore. It is a transfer of troubles, confusions, challenges. Bwana asifiwe. We want God. Do you want any instruction? Then simuulize Bwana.
Bwana asifiwe. Muulize Bwana kama kuna vitu labda haviendi sawasawa na unavyotaka, then yuko Mungu anayeweza ingia mpaka kuzimu. Biblia Daudi alisema ya kwamba Baba, nikimbie wapi nijifiche? Maana wewe kila mahali uko, mbinguni Baba uko, duniani Bwana uko, hata kuzimu pia Bwana uko. Bwana asifiwe. So in case we want any instruction, then let us run to Jehovah. We don't want to be manipulated in any way. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi na kasoro zangu, God can deal with that. Bwana asifiwe. My God will deal with that. Not must twende pale hivyo tufanye matambiko fulani, kuku, sijui bata. Hizo ni uchawi direct. Haleluya. Au kumlipa nyanyako deni. Sasa peleka, alikuitisha blanketi ukakataa kupeleka blanketi, sasa itabidi upeleke kwa kaburi. Haleluya.
Amen.
Si baridi ilimuua huko ndani, kuna joto ya kutosha. Sasa si blanketi, ni kitu tu kimetumika pale hivyo. Bwana asifiwe. Mimi najua huwezi kaa huko ndani 2 hours kabla hujasweat. Sasa wewe unataka blanketi ya baridi? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. We cancel those things in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Nakwambia hizi vitu wewe labda wengine wanaona is like funny, mwingine anaangalia hii ni content, hii ni content huyu jamaa ametoa. It's not a content. Unless utakutana na mtu siku nyingine akikwambia na practice vitu, mwambie my brother umepotea.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ukiangalia kutakuwa na similarities between yeye na aliyekufa. Hallelujah. So I want us to be strong in grace so that in case we want anything like Saul, don't consult the dead. Hallelujah. Asikuja akakupatia pastor amekuja hapa hata mchungaji nakwambia unapatia mtu instruction ya kwamba wewe hebu angalia mambo ya nyumbani kwenyu kwanza. Lazima walimkosea mjomba. Na mjomba yuko hai. Alikufa. Sasa wewe itabidi umtafute. Sasa hiyo hapo leo mchungaji utakuwa umewaingiza sasa. Sasa wewe ndio unawasindikiza. Kama alikufa ni bahati mbaya, alikufa sawa. Kama ako hai nenda omba msamaha. Nenda omba msamaha kama yuko hai. Lakini kama alikufa, jameni, situkimbie kwa Bwana. Haleluya. Je, kuna jambo gumu Bwana asiloliweza? Kuna jambo asiloliweza? Kuna tatizo asiloweza tatua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo leo tutatangaza hivi ya kwamba it is over between the living and the dead. Sijui nani anaotaka Kibaki. Kuna mtu aliniambia tena na Kibaki anakuja kumwambia alienda, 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 hakuna utajiri atakuletea. Aligawa mali yake, utapata share. Hapa alikwambia mimi na Kibaki, siku ile utamoi, hata siku ile nikalala Kenyatta akaniambia Those things we don't want. Bwana Yesu asifiwe. You are the greatest intercessor. Wakati umeenda, it is over. Intercessory imekuwa transfer to somebody else. Bwana asifiwe. Automatic transfer. I don't need to come to a grave so that you transfer hiyo kwa grave. Hey, hapana, it is over. Bwana asifiwe. It is over. Si nguo ya maiti. Unajua Ibilisi ametumia hiyo chance ya ati kivaa jezi ya maiti kama ati Elijah alitupiwa koti, alipovaa ile koti akakuwa na double anointing. Sasa mimi naenda kutafuta koti ya babu alikuwa sasa mimi navaa hiyo. Haita work. Bwana Yesu asifiwe. Katana na hizo vitu, maana kuna watu wengi sana wamepatikana pale hivyo kwa mochari. Kama umeangalia zile clips za mortuary attendants, there are many people wanaenda pale wanachukua hizo nguo za maiti wanavaa. Akishavaa jamaa anatembea kwa anointing ya yule mtu alikuwa nayo. Yes, zinafanyika hivyo. Mwingine anaenda anakunywa ile maji. Those are called necromancy. Unakunywa ile maji ya yule mtu. Wakati wa mwana kijana alikufa, Waluya waling'ang'ania maji ya wakubwa, walikuwa wanaosha mkono, sijui ile maji, waje watu wapiganie hiyo maji. Walikuwa wanataka kunywa hiyo maji so that wakuwe kama na influence na hizo vitu zote. That influence ukipata is a demonic influence. Bwana asifiwe. Ndio utakuwa popular, lakini utakuwa mchawi, maana ulipata through demonic. Bwana asifiwe. Most of the wanasiasa wameingia pale hivyo kwa hizo madhabahu, wameinambia hizo miungu so that wapate hizo nguvu. Yes, wanazipata. That's why wana transfer hizo maugonjwa za kwao, wana transfer hizo shida, wana transfer hizo curses. We don't want to be carriers. Sisi tunataka tukiacha, tunapoondoka tumeacha neema ya Bwana.
Bwana asifiwe. Yes, kama mimi nitahubiri, si kwamba nilipatiwa anointing. Who told you? Anointing is only God can give. Bwana asifiwe. Biblia inasema alipaa juu mbinguni akaachilia neema. We don't need to go anywhere to get that anointing. Only God can do it. Na kama Bwana alininyima, basi wewe una right ya kunipatia. Bwana asifiwe. Kama Bwana alisema sikupi, hata niende kwa nani sitaipata. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie Bwana, every connection between the living and the dead, I cancel it. In the name of Jesus, I cancel every connection. Whether you are my friend, whether you are my parent, whether you are my wife, as over with you. I don't believe in anything. Biblia inatuambia kwamba God is not a God of death, but is the God of living. Kama kuna instruction God anataka kupeana, he will give it to the living. The living will carry that message. In the mighty name of Jesus, I cancel every connection. Ninafunga kila milango katika jina la Yesu. Nafunga hiyo malango Bwana, sitadanganyika tena kwa jina la Yesu Kristo. Nakataa kudanganyika, nakataa kudanganyika. Ninajua ni magonjwa ambayo inakuingia, ninafunga hiyo mlango. Nakataa kudanganyika, nakataa kudanganyika. Hiyo sauti si ya Bwana. Bwana unena na sauti ya Bwana naijua, ya Bwana naielewa, maana Mungu ni Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, hebu mwambie Bwana, kataa manipulation. Moyo wangu hautadanganyika, nafsi yangu haitadanganyika. Mimi si wa kudanganyika kamwe, mimi si wa kudanganyika kama Sauli alivyodanganyika na mwisho wake kifo akakipata, akapoteza maisha yake, akapoteza maisha ya kijana yake, akapoteza ufalme wake, sababu tu ni hii kudanganyika. Kwa jina la Yesu Kristo, nakataa in the name of Jesus. I cannot be manipulated. I cannot be manipulated. Biblia inaniambia ya kwamba Jehova, ya kwamba kama mtu alikufa, maagano imekatikia pale. Kama alienda na alikuwa mke wangu, basi maagano yameishia hapo. Kama alienda na alikuwa mume wangu, maagano yameishia hapo. Neno lako laniambia kwamba wewe aliye hai ana ruhusa ya kuanza tena, ana ruhusa ya kuingia maagano mengine, maana hiyo imevutwa automatically. In the mighty name of Jesus, I cancel everything. In the name of Jesus. Taifa letu la Kenya halitaongozwa na instruction za wafu Bwana. Tunakataa kuongozwa mashauri ya wafu Bwana, wanaoongoza taifa, wanaitisha damu, wanaoitisha damu, watu wafanyiwe kafara ndio taifa liendelee. Baba, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu Bwana ninaivunja milele, ninaivunja milele, ninaivunja milele, tunaivunja milele, tunaivunja milele, tunaivunja milele katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu wangu ishiye milele, maana kwa kupenda kwako Jehova ukaifanya ilivyokuwa mwaka jana. Kwa hivyo sisi tunatangaza asubuhi ya leo ya kwamba ni wewe Bwana tuongoza. Tunatangaza asubuhi ya leo ni wewe Bwana tupatie ushauri, ni wewe Bwana tupatie maelekezo. Hakuna siku wala saa ambapo ataruhusiwa mtu hapa kwenda kuuliza ushauri kwa makaburi. Hiyo Bwana haitawahi tokea milele. We cancel that forever. We cancel that forever. We cancel that forever. In the name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, maana umetuokoa, umetupatia ufahamu ya kwamba kuanzia sasa Bwana hakuna maagano kati ya wafu na walio hai Bwana. Ndio tuliwapenda, ni jamii zetu,
Lakini unfortunately Bwana, ukiwaondoa hayo mambo yanaishia pale. Si kwamba tumejaa madharau, lakini ni neno lako latuambia. Si kwamba Jehova tunaufahamu, lakini ni kwa sababu neno lako limetuambia. Oh Baba, neno lako ni kweli na amina. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuombe, tumalizie ombi hili ya kwamba in the name of Jesus, kulingana na zile ushuhuda tumesikia ya kwamba somebody alikufa akakuja tena. We cancel that in the name of Jesus. Mwambie Bwana, maybe ni wewe, maybe ni mimi, maybe ni yule. In one way ukaota, in one way mkakuwa pamoja. Cancel that in the name of Jesus. There is something that the devil is wanted to transfer. There is some connection unaingizwa. Kuna maagano kunaingizwa, kuna mapepo iko napandiwa kwa jina la Yesu Kristo. Hata kwa ndoto hata nipata, hata kwa wapi hata nipata. Ninavunja kila maagano kwangu, naweka kuta za moto, hata thubutu kuja, hata thubutu kuingia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni mtoto wangu Bwana, aende na aende kabisa. Ninaweka kuta za moto kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo malango nafunga, hiyo malango nafunga, hiyo malango nafunga kwa jina la Yesu Kristo. Awe nani, awe nani, hana ruhusa tena. Nina mwenye maruhusa, nina wenye maruhusa, nina wenye maruhusa. Ewe wafu yoyote yule, hana ruhusa ya kuja kwangu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, hata kama alikuwa rais wa nchi, hana ruhusa ya kuja kwangu. Ukiondoka na kunyima maruhusa hayo na kupiga marufuku forever, you are not permitted, you don't have authority. Go away in peace in the mighty name of Jesus. Don't disturb my dreams in the name of Jesus. There is no connection, no any connection, no any connection. Ninafunga hiyo mlango. Ewe Ibilisi, kama ulifikiri hii ndio njia utatumia kunigonga kihuduma, basi naifunga hiyo milango, ninafunga hiyo malango. Kama ulifikiri hii ndio njia utasambaza magonjwa, magonjwa isiyokuwa na majina, madaktari wanaangalia, wanasema vipimo vyetu vyatuonyesha ya kwamba wewe uko sawa, hatuoni dalili ya ugonjwa, mbona basi unaugua? Hiyo malango nafunga, hiyo malango nafunga, hiyo malango nafunga, hiyo malango nafunga kwa jina la Yesu Kristo. Kama ulitumia hiyo njia ili kuleta umaskini, hiyo malango naifunga, hiyo malango naifunga. Vitu vyangu nitavipokea kwa Bwana. There is nothing too difficult that my Father God cannot do it. Lord, I believe in you. Hata kama nimechelewa, si kwamba kuna wafu wanahusika. Baba, kila jambo ni mpango wako, kila jambo linatendeka kwa makusudio yako Jehova. Wewe una sababu Bwana. Wafu hana jibu langu, wafu hana jibu langu. Yule mnyanya aliyeondoka, yeye hana jibu langu, yeye aliishia yake kule. Wewe Bwana unajibu, wewe Bwana una suluhisho, wewe Bwana una suluhisho. Sitaondoka kwako Bwana mpaka nipokee jibu langu. Siondoki kwako Jehova. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Usiondolewe na Bwana kusudia kwamba tu wewe ni maskini, sasa fanya vitu fulani. Mwambie Bwana, najua Mungu wangu anaweza, najua Mungu wangu atakuja. Ana sababu, ana malengo, ana sababu. Mbona nipitie haya? Baba yangu anajua, na mimi nampenda Mungu wangu, maana kwa siku iliyokubalika yeye Mwaminifu na yeye atatimiza. Kwa jina la Yesu sitafanya matambiko Bwana. In the name of Jesus. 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 Mwambie Bwana hakuna siku tutakwenda ibada ya wafu. Ndio maana kumbukumbu inakansoliwa. We cancel kila kumbukumbu. Eti wafu walipeana instruction after 40 days. No way. We cannot be partakers of those things. For we don't want to be carriers of the demons. We don't want to transfer curses to our children. I'm starting a new generation, a holy generation, a godly generation. In the name of Jesus. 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 One day Musa alipokufa, wana wa Israeli wakamwambia Bwana, tunataka turudi tumkumbuke Musa. Bwana akaficha hiyo sanduku ya Musa, wakujua alizikwa wapi. Maana Bwana alijua kwamba Musa ameenda, mtumishi wangu ameenda, sasa ni Joshua ndo wako, Musa it is over. Na akalificha hiyo sanduku, hiyo kaburi mpaka leo, maana kuna watu wangelikwenda pale hivyo. In the name of Jesus. Na hata wana wa Israeli hawakuruhusiwa kwenda kufanya ibada pale, maana wangeanza kumwabudu. We thank you Jesus for that grace that from today tumeokoka. Ibada yoyote ya wafu hatuko, hata kama tumeitwa kwa uongo. Baba, tunatangaza ya kwamba hatutaenda tena. Kama mtu alienda, alienda for good. In Jesus name. In Jesus name. In Jesus name.
Tumpigie makofi. Bwana asifiwe. Imekuwa ya baraka, imekuwa ya baraka sana, imekuwa ya baraka kweli. Ni wengi walikuwa wamefungwa.